La Yesu Kristo.
Amen.
Amen and amen. Salimia mwenzako, mwambie karibu kwa ibada katika jina la Yesu. Amen and amen. You may be seated in the presence of God. Hallelujah. Thank you, Jesus. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yeah, I thank God because of today. I thank God for the grace. Nashukuru Bwana kwa sababu ya neema ambayo ametupatia asubuhi ya leo. Kwa majina naitwa Pastor Mercy Simon. Nimeokoka na mpenda Kristo kama mwokozi wa maisha yangu. Najua ya kwamba umbali huu sio kwa nguvu zangu, ni kwa nguvu za Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nichukue nafasi hii kushukuru baba wetu wa nyumba hii ambaye ndiye Apostle Simon Bright kwa kunipatia nafasi ya kusimama. It is an honor. Thank you so much, sir. God bless you. Situpigie Apostle makofi mazuri. Nasema tupigie Apostle makofi mazuri. Amen and amen. Pia wewe nakushukuru kwa kuja kwa ibada. Si ujipigie makofi mazuri kwa kufika katika jina la Yesu Kristo. Amen. This morning I'm delighted to stand here by the help of the Holy Spirit ili niweze kunena neno la Bwana, na nashukuru Mungu sana kwa sababu ya nafasi hii. Asubuhi ya leo wakati niliambiwa nitanena, nikajiuliza nitaongea kuhusu nini, na nikasikia Roho Mtakatifu ananiambia ninene kuhusu divine assistance. Divine assistance ama usaidizi wa kiungu. Usaidizi wa kiungu. Usaidizi wa kiungu. Nataka tusome neno katika kitabu cha Zaburi mlango wa 46 na mstari wa kwanza. Psalms 46 and verses 1. Kutakuwa mtu na microphone atakuwa ananisaidia kusoma na nitashukuru sana. Psalms 46 verse 1. Tusome sisi wote, inasema, God is our refuge and strength, a very present help in times of trouble. Unaweza tuwekea kwa Kiswahili pia. Inasema, tusome wote, Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele.
Kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso.
Father, we thank you for your word.
Oh yes.
Thank you because you're great.
Oh yes.
Thank you, Father, for today you are going to give us divine assistance.
Oh yes.
In Jesus' name, may you use me as a vessel.
Oh yes.
In Jesus' name we pray.
Amen.
Amen. Somebody say amen.
Amen.
I want to speak about divine assistance or the mystery of help. Na tumesoma ya kwamba katika Psalms 46 verse 1 ya kwamba Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Bwana Yesu asifiwe. Si asubuhi ya leo Mungu akuonekanie katika jina la Yesu. Nasema Mungu akuonekanie katika jina la Yesu. So divine assistance inamaanisha nini? What is divine assistance? It is help or guidance and support provided by God to individuals in times of need. It is help, guidance, and support provided by God to individuals in times of need, in times of distress, in times of decision making.
Tunasema ya kwamba ni msaada ama mwelekeo ambao Mungu huwapatia watu wakati wa mahitaji, ama wakati ambapo mtu amefika mwisho, wakati ambapo mtu ameangalia hana msaada mahali pengine, wakati mtu amegeuka anaona hapa hakika nimefika mwisho, hapo ndio Mungu anatupatia msaada. Bwana Yesu asifiwe. So it is the guidance, it is the support that is provided to individual, mtu kibinafsi kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo Mungu akuonekanie wakati wa mahitaji katika jina la Yesu. May the Almighty God be your present help in times of need. Biblia imetuambia kwamba yeye kwetu ndiyo kimbilio na nguvu. Alafu anasema ya kwamba msaada utaonekana kwa utele, si msaada kidogo. Leo kuna mzee ambaye ametoa ushuhuda na akasema Mungu alikuja kwa njia kubwa sana. Wakati alihitaji msaada, Mungu akapatikana. Leo ninakutangazia Mungu apatikane kwa hiyo hali yako katika jina la Yesu. Mungu apatikane kwa hali ya huduma hii katika jina la Yesu. I speak divine assistance in Jesus' name. Sema amen. Isaiah 41 verse 10. Let's go there. Isaiah 41 verse 10.
Hallelujah.
Nisomewe.
Fear thou not, for I am with thee.
Yes.
Be not dismayed, for I am thy God. I will strengthen thee, yea. I will help thee, yea. I will uphold thee with the right hand of my righteousness.
Amen. Somebody say amen.
Amen.
The Bible says, do not fear.
Oh, yes.
Do not be dismayed, for the Lord is with you.
Oh, yes.
He will strengthen you. Usiogope, usifadhaike, usipige moyo konde.
Oh, yes. Amen.
Maana Mungu leo yuko pamoja na wewe.
Amen.
Anasema ya kwamba nitakusaidia.
Oh, yes.
Nitakutia nguvu.
Oh, yes.
Nitakushika na mkono wa kuume wa haki yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo kuna mtu Mungu anatembelea katika jina la Yesu.
Amen.
Kuna mtu alikuja kwa ibada hii akiona kana kwamba amefika mwisho.
Oh, yes.
May you receive the divine assistance of the Lord in Jesus' name.
Amen.
Anasema usiogope.
Hallelujah. Oh, yes.
Sijui ni hali gani hiyo unapitia mpaka unaona kana kwamba Mungu amekuacha.
Oh, yes.
Leo Mungu hajekuacha.
Oh, yes.
Amenituma na habari njema ya kwamba atakusaidia.
Amen. Oh, yes.
Atakushika na mkono wake wa kuume.
Hallelujah.
Atakuinua, maana Mungu wetu hashindwi.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Hallelujah. Amen.
Somebody say amen.
Amen.
Philippians chapter 4 verse 13. Nina lay to foundation ili ujue ya kwamba Mungu anakusaidia. Sijui ni hali gani hiyo imekusonga. Sijui ni nini hiyo imekufadhaisha, but there is a divine assistance today in the name of Jesus.
Amen.
Amen. Philippians, wa Filipi mlango wa 4 mstari wa 13. Kama umefika wanatusomea. Tusome. I can do all things through Christ which strengthens me. Ya kwamba ninayaweza mambo yote kupitia Kristo anitiaye nguvu. Si ugeukie mwenzako mwambie wewe unaweza mambo yote.
Unaweza mambo yote.
Si umtie moyo mwambie unaweza mambo yote kupitia Kristo ambaye anakutia nguvu.
Ambaye anakutia nguvu.
Siku ya leo pokea nguvu mpya katika jina la Yesu. Kristo anatia mtu nguvu siku ya leo.
Amen.
Maana unayaweza mambo yote.
Hallelujah.
Redeemers, tunayaweza mambo yote.
Yes.
Oh, wewe ambaye uko kwa ndoa unayaweza mambo yote.
Hallelujah. Oh yes.
Katika hiyo biashara unayaweza mambo yote.
Amen.
Kupitia Kristo akutiae nguvu.
Hallelujah. Amen.
Si mwanadamu anakutia nguvu.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwanadamu hupungukiwa na nguvu, lakini huyu Mungu wetu hawezi pungukiwa na nguvu.
Oh yes. Amen.
May you receive divine assistance in the name of Jesus. May you receive divine assistance in the name of Jesus.
Amen. Amen.
Mungu akutembelee siku ya leo, akushike na mkono wa nguvu.
Hallelujah. Amen. Amen.
Mpendwa, Mungu akikushika, hakuna saitani inaweza simama mbele yako.
Amen.
Mungu akikutia nguvu, akikufariji, hakuna mlima hauwezi panda. Kama si Bwana kuwa upande wetu, Israeli wana Redeemers na waseme, adui angetumeza tungali hai. Lakini ashukuriwe Mungu, amekuwa akitutia nguvu.
Oh yes. Hallelujah.
Ageukia mwenzako mwambie shukuru Mungu amekuwa akikutia nguvu.
Shukuru Mungu amekuwa akitutia nguvu.
Amen.
Amen.
Mwimbaji mmoja akasema, usichoke, jitie nguvu, Bwana hakujali, wakati wako utakapofika, hakuna atakayezuia baraka yako. Si leo iwe siku yako katika jina la Yesu. Siku ya msaada imefika katika jina la Yesu. Kama ni
Amen. Amen.
Amen. How to attract divine assistance. Nitapokeaje huu msaada wa Mungu? Tutapokea aje huu msaada wa Mungu? Twende katika kitabu cha Isaiah chapter 49 verse 23. Isaiah chapter number 49 verses 23. Shalabazela bashanda. Are you there, somebody? Okay, let us read together. Yes, and their queens.
They shall bow down to thee with their face toward the earth, and lick up the dust of thy feet.
Oh, yes.
And thou shalt know that I am the Lord, for they shall not be ashamed that wait for me.
My Bible says, then you will know that I am the Lord. Those who hope in me will not be disappointed. Number one, how to attract divine assistance. Surrendering and putting all your hope in God. Surrendering and putting all your hope in God. Kujisalimisha na kuweka matumaini yako yote kwa Mungu. What is to surrender? To surrender is to yield to a higher power. Wakati ambapo umejisalimisha ni kumaanisha ya kwamba umejipeana kabisa. Bila shaka, bila shauku, umeamua ujipeane. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So if you want to attract the divine assistance of God, unatakana ujipeane kabisa kwa Mungu na umtumaini. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza tuwekea hiyo Isaiah kwa Kiswahili? Nisaidiwe maji. Tusome. Na wafalme.
Hakuna mtu anaweza soma na microphone. Na wafalme watakuwa baba
zako na kulea, na malikia zao mama zako wa kulea. Watainama mbele yako kifudifudi na kuramba mavumbi ya miguu yako. Nawe utajua ya kuwa mimi ni Bwana, tena waningojeao hawatatahayarika.
Biblia inasema waningojao hawatafanya nini?
Hawatatahayarika.
Ambia mwenzako ngojea Bwana.
Ngojea Bwana.
Si unihubirie huyo, mwambie ngojea Bwana hautaaibika.
Ukingojea Bwana hautaaibika.
So when you surrender and you put all your trust, all your hope in God, hautaaibika. Sema amen.
Amen.
Leo ninaomba ya kwamba tujipeane kwa Mungu kabisa.
Oh yes.
Tujipeane kwa Mungu kabisa.
Amen.
Huwa ninaona wakati tunaunganisha harusi hapa na tunauliza huyu mume, umeamua kuchukua huyu mke awe wako kabisa? Anasema nimeamua. Unauliza huyu mke, umeamua kuchukua huyu jamaa akuwe wako kabisa? Anasema nimefanya nini? Nimeamua. Anasema for better for worse.
Amen.
Today, for better for worse, hatumwachi Mungu.
Amen.
Hata mambo iwe moto namna gani, weka tumaini lako kwa Mungu.
Amen.
Nasema hata mambo yaharibike, mtumainie Mungu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
We surrender and put all your hope in God. Number 2, how to attract divine assistance? Having absolute faith in God. Having absolute faith in God. Kukuwa na imani hakika kwa Mungu. Imani kabisa. And what is faith? It is unshakable trust or complete confidence. Unaamini ya kwamba nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa, maana wewe Mungu uko pamoja nami.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusome Luke chapter 8. Luke chapter 8 verse 43 to 48. Luke chapter 8 verse 43.
Amen. Oh yes.
Ehe, tuende.
And a woman having an issue of blood 12 years, which had spent all her living upon physicians, neither could be healed of any.
Oh yes.
Came behind him.
Sami, tuende haraka tafadhali.
Came behind him and touched the border of his garment, and immediately her issue of blood stanched.
And
Jesus said, Who touched me? When all denied, Peter and they that were with him said, Master, the multitude throng thee and press thee, and sayest thou, Who touched me?
Ehe, tuendelee.
Said, Somebody hath touched me, for I perceive that virtue is gone out of me.
Ehe, 47.
And when the woman saw that she had not hid, she came trembling and falling down before him. She declared unto him before all the people for what cause she had touched him, and how she was healed immediately.
48.
And he said unto her, Daughter, be of good comfort. Thy faith hath made thee whole. Go in peace.
Amen. Somebody say amen.
Amen.
This was yule mama ambaye alikuwa anatokwa na damu kwa miaka 12.
The woman with the issue of blood for 12 years.
Yes. Amen.
Na Biblia inasema ya kwamba huyu mama alikuwa ametafuta matibabu, alikuwa ameenda kwa physicians, alikuwa ameenda kwa waganga, ameenda kwa madaktari, ameenda hata kwa mitishamba, lakini msaada ikafika mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Wachaneni na huyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema akasikia Yesu anapita na akasema, mimi sitakaa hivi. Nimesikia habari za huyu mtu ya kwamba yeye anaponya. Nimesikia habari za huyu mtu ya kwamba anakomboa.
Amen. Amen.
Nimesikia habari za huyu mtu ya kwamba yeye anainua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema akajipenyeza ndani ya watu, akaenda akaguza upinde wa vazi la nguo yake.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema akapona.
Amen. Amen.
Shida ambayo ilikuwa imemsumbua for 12 good years.
Oh yes.
Ni shida gani hiyo ambayo imekusumbua?
Ya damu.
Nini hiyo imekuwa kama shida ambayo huyu mama alikuwa nayo for 12 years? Today there is a divine assistance from God.
Amen.
Wakati tunaenda kuliitia jina la Yesu, anaenda kutuponya hiyo shida ambayo imekatalia maisha yetu.
Amen. Amen.
Sema amen.
Amen.
Huyu mama hakujali watu watasema nini. Hakujali watu watamuona aje. She was an outcast. But akasema, I know, I have faith that when I touch the hem of the garment of Jesus, I will be healed.
Oh yes.
And surely Jesus said, your faith has healed you.
Amen. Amen.
Leo si imani ambayo uko nayo kwa Mungu ikutetee katika jina la Yesu.
Amen.
Nasema hiyo imani ikutetee katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
May you have faith in God in Jesus' name.
Amen.
Amen.
Amen. Number 3, how to attract divine assistance. Number 3, willingness to obey God's divine direction. Willingness to obey God's divine direction. Isaiah chapter 1 verse 19. Isaiah chapter 1 verse 19. Isaiah chapter 1 verse 19. Tusome wote. If ye be willing.
If ye be willing and obedient, ye shall eat the good of the land.
Yes. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa Kiswahili inasemaje? Tuweke kwa Kiswahili. 19 please. 1:19. Inasema tusome, kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi.
Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Biblia inasema mkikubali. Kwa hivyo kuna watu ambao wanaweza fanya nini? Wanaweza kataa. Wamesikia ukweli, wamesikia kile ambacho wanatakana wafanye, lakini wanakataa. Lakini Biblia inasema mkikubali mtakula mema ya nchi. Ninaomba, ni ombi langu leo ya kwamba tukubali mausia ya Mungu ili Mungu atusaidie, na Mungu akitusaidia hakuna kitu tutapungukiwa.
Amen.
Amen.
Biashara yako itanawiri.
Oh yes.
Amen.
Biblia inasema utabarikiwa mjini na utabarikiwa mashambani.
Mashambani.
Sema amen.
Amen.
Kuna siku niliwapatia story. Najua madam anajua hii story. Nikamwambia wamama walikuwa wanakuja kwangu kunywa chai ya mtoto Joshua. Na wakati nilikuwa nawaza, ninafikiria, ninasema sasa hawa mama nitajipanga aje? Nitawapikia nini? Na nilikuwa nimeanza kufuga tukuku. Ndio nilikuwa nimeanza ka project ya kuku, nilikuwa na tukuku tuwili tutatu. Na wakati tulikuwa tunaongea na apostle, tukasikia Roho wa Bwana anatuambia tuchinje hizo kuku zote, tuchinjie wamama. Nikachinja hizo kuku zote.
Nilibakisha tu moja ambayo ilikuwa inalalia. Na wamama wakakuja tuka celebrate. Na unajua kutoa sadaka ikuangi rahisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ni kama kuibiwa, si ndio?
Yes.
Ni umeanza kamradi lakini Roho Bwana anakuambia peana. Na nikapeana. My friend, ukitii, ukisikia na utii, utakula mema ya nchi.
Amen.
Wakati ambapo nilipeana hizo kuku kama sadaka, wamama wakaimba, wakacelebrate, wakafurahi. Sijawahi kosa kuku kwangu.
Amen.
Ninasema sijawahi kosa kuku kwangu.
Amen.
Mpaka saa hii kuna vifaranga zimetoka. Yaani nikiangalia hivi nasema kweli Mungu, tusiposikia huwa tunaenda hasara kubwa. Ningejifinyia niseme hata ndio nimeanza sasa, hawa mama hata mimi ni pastor sifai kubariki. Hiyo ni uongo. Ningekosa mema ya nchi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wakati unasikia na unatii, Mungu anakubariki.
Amen.
Unakula mema ya nchi. Si leo mkono wa Bwana uwe juu ya maisha yako.
Amen.
Nasema mkono wa Bwana akusaidie.
Amen.
Ule mema ya nchi katika jina la Yesu.
Amen.
Wacha kujishikia vitu vidogo vidogo.
Oh yes.
Sikia na utii sauti ya Mungu.
Oh, yes.
Utakula mema ya nchi katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Asema amen.
Amen.
Uchoyo iko na gharama. Geukia mwenzako mwambie uchoyo iko na gharama.
Uchoyo iko na gharama.
Leo nikisikia kukula mayai mbili asubuhi nafanya tu tata tata nakula.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kutabiria.
Amen.
Mungu akunyoshe mkono wa baraka.
Hallelujah.
Msaada wa Mungu uwe juu yako katika jina la Yesu.
Amen.
But if you are willing, ambia mwenzako if you are willing.
If you are willing.
Kwa hivyo kutokuwill ni kujinyima.
Oh yes.
But when you will and obey the instruction and the direction of God, you will eat the good of the land.
Amen.
Your business will yield profit.
Amen.
Promotion itakuwa sehemu ya maisha yako.
Amen.
Wakiangalia ni nani anafaa kupromotiwa, wanasema huyu mama, huyu mzee ni mtiifu, anafuata mashauri yangu, wanakupea promotion.
Amen.
The Bible says promotion does not come from the east or from the west. It comes from who?
The Lord.
So if you obey the will of God, you will eat the good of the land.
Amen.
May you receive it in the name of Jesus.
I receive it.
Amen. We are in number what? Number 4. Number 4, persistence. Persistence. What is persistence? It is stubbornly refusing to give up. Persistence. Wacha tusome Luke chapter 18 from verse 1 to 8. Persistence ni kukatalia, kukatalia, kukatalia. Persistence. Luke chapter 18 from verse 1. Wacha tuone hii. Ya, tusome tafadhali. And he spake a parable. And not give up. He said, there was a city, a judge, which feared not God, neither regarded man. And there was a widow in that city, and she came unto him, saying, Avenge me of my adversary.
And
For a while, but afterward he said within himself, Though I fear not God, nor regard man, yet because this widow troubleth me, I will avenge her, lest by her continual coming she weary me. Verse 6. And the Lord said, hear what the unjust judge said.
And shall not God avenge his own elect, which cry day and night unto him, though he bear long with them?
8.
I tell you that he will avenge them speedily. Nevertheless, when the Son of Man cometh, shall he find faith on the earth?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu alikuwa mama ambaye alikuwa mjane. Na Biblia inasema in that city there was a ruthless judge. Kulikuwa na hakimu ambaye alikuwa hasikii watu. Lakini huyu mama akaamua akasema, nitamuendea endea. Biblia ya Kiswahili inasema mama akasema nitamuendea endea mpaka asikie kilio changu. Today we are going to persist mpaka Mungu asikie kilio chetu.
Amen.
Shida yetu tunakata tamaa haraka. Umefast maombi ya Januari ikaisha, na hiyo shida unaona bado iko. Hapana, usikate tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema wakati huyu mama aliendea endea yule mfalme, Biblia inasema ya kwamba mfalme akamsikia. Na huyo mfalme akasema, wacha nitendee huyu mama haki yake ili aniondokee, awache kunisumbua. Leo tunaenda kuliita jina la Yesu mpaka aseme wacha nitendee huyu mzee haki yake. Wacha nitendee huyu mama haki yake.
Amen.
Wacha nitendee huyu kijana haki yake.
Amen.
Maana nisipotenda hata niachilia.
Amen. Oh yes. Amen.
Yakobo akapigana na malaika usiku kucha.
Oh yes.
Akasema sikuachi mpaka unibariki.
Oh yes.
Amevunjwa mguu, ni kiwete, lakini anasema na huu uwete wangu lazima nitapigana.
Oh yes.
Leo kuna uwete kwa maisha yako ambayo imekataa kutoka.
Amen. Amen.
Pigana nayo mpaka itoke katika jina la Yesu.
Amen.
Na Biblia inasema Yakobo akabadilishiwa jina.
Amen. Oh yes.
Akasema hautaitwa mjanja tena, hautaitwa jambazi tena.
Oh yes. Oh yes.
Jina ikabadilishwa. Leo tutaita Mungu mpaka jina yetu ibadilishwe.
Hallelujah. Oh yes. Hallelujah.
Hautaitwa ule mama wa kuombaomba tena.
Oh yes.
Hautaitwa ule mzee wa madeni tena. Maana kuna Mungu ambaye anatubadilishia historia.
Amen. Amen. Hallelujah.
Ambia mwenzako never give up.
Never give up.
Mwambie persist. Siuongee na nguvu, mwambie persist.
Persist.
Persist. Katalia.
Persist, katalia, katalia, katalia kabisa. Unakuja ibada from January to December, unaona bado, katalia kabisa mpaka Mungu akusikie.
Oh yes. Amen.
Na mimi nimesema this year 2026, the year of the Holy Spirit, I will not give up.
Hallelujah. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
I will persist until I see my deliverance.
Hallelujah. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Juzi nikaweka kwa status nimepanda ndege, nikasema bye bye Kenya. Watu wakanipigia, yani madhi unaenda wapi? Kwani nikasema oh, I was just testing by faith ya kwamba ninaenda. I was persisting. Ninaona hii visa yangu imechelewa, passport yangu imechelewa, nimekuwa local sana.
Amen. Amen. Oh yes.
Today may you receive your cry in the name of Jesus. May you receive your deliverance in the name of Jesus.
Amen.
May the Almighty God wipe your tears in the name of Jesus.
Amen. Amen. Hallelujah. Amen.
Sema amen.
Amen.
Yule mama akapokea kile ambacho alitaka. Number 5, how to attract divine assistance from God.
Oh yes.
Number 5 tunasema loyalty. Loyalty. Devotion and faithfulness to a cause. Loyalty. Twende katika kitabu cha Matthew chapter 4. Kwa msaada wa Mungu tunashinda ya dunia. Kwa msaada wa Mungu tunashinda ya dunia. Tunasonga mbele kwa sababu ya Mungu. Hatukati tamaa kwa neema ya Mungu. Kwa msaada wa Mungu tunashinda ya
Sababu ya Mungu hatukati tamaa kwa neema ya Baba.
Okay, tusome verse 1. We are reading Matthew chapter 4 verse 1. Twende.
Then was Jesus led up of the Spirit into the wilderness to be tempted of the devil.
Verse 2. And when
When he had fasted 40 days and 40 nights, he was afterward anhungered. And when the tempter came to him, he said, If thou be the Son of God, command that these stones be made bread.
Yes.
But he answered and said, It is written, Man shall not live by bread alone, but by every word that proceedeth out of the mouth of God.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utasoma. Hii ni story ya Yesu. Biblia inasema ya kwamba wakati Yesu alimaliza kufunga for 40 days and 40 nights, Biblia inasema ya kwamba wakati alienda into the wilderness akaanza kujaribiwa. He was tempted. Biblia inasema he was hungry. Alikuwa anaona njaa. Na katika kuona njaa, Biblia inasema adui akakuja ambaye ni shetani. Akamwambia, najua umefunga sana na uko njaa. Basi kama wewe ni mwana wa Mungu, badilisha hawa ya mawe yawe mkate, ukule ushibe. Yesu alimjibu akamwambia aje? Alimwambia mwanadamu hataishi kwa nini?
Kwa mkate tu, Kwa neno litokalo kwa kinywa cha Bwana.
ila kwa nini? You know what Jesus had? He was very loyal to his Father.
Amen.
Baba ambaye alikuwa amemtuma ambaye ni Mungu ili accomplish his mission on earth. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Yesu alikuwa na uwezo wa kubadilisha hiyo mawe iwe mikate. Wapendwa, si Yesu alikuwa na uwezo wa kubadilisha hiyo mawe ikuwe mikate na afiambe vizuri sana?
Yes.
Kwa nini alikataa? Munijibu, kwa nini alikataa? Eh? Mimi ningekuwa Yesu ningesema I have power, you bread, you stone, turn quickly. Eh? Why? Eh? Ni nani alikuwa anamjaribu?
Shetani.
So shetani si ati hakuwa anajua Yesu ako na nguvu, lakini alikuwa na tempt the loyalty of Jesus. Kama Yesu anaweza simamia maneno ya msalaba hadi mwisho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uliza mwenzako, umejaribiwa mara ngapi ukashindwa? Eh? Ndio umetoka tu fasting. Mimi nakwambia moto inawaka kwako nyumbani. Mashida zinakuwa nyingi mpaka unasema acha huyu Mungu akae. Hata wale watu wenye wa fasting ni watu na wana survive. Be loyal to the cause. Kuwa mwaminifu hadi mwisho. Biblia inasema atakayevumilia hadi mwisho atafanya nini? Atashinda. Yesu alijaribiwa mara tatu, lakini mwishowe alishinda.
Amen.
Leo tunaenda kuambia shetani, mwanadamu hataishi kwa mkate pekee, ila kwa neno la Mungu. Na hili neno la Mungu ni gani? Ninayaweza mambo yote kupitia Kristo anitiaye nguvu. Sema amen.
Amen.
Situpigie Yesu makofi kama unaamini.
Hallelujah.
Be loyal. Be loyal. If you are a leader, be loyal to your priest. Be loyal. Kuwa tu mwaminifu, fuata kile unaambiwa. Eh? Be loyal. Saa zingine tunajifungianga baraka zetu kwa sababu hatutaki kufuata sheria. Tunajiamini ya kwamba tutafanya sisi wenyewe. Hapana. Si Mungu atusaidie katika jina la Yesu.
Amen.
About loyalty utaenda ujisomee Psalms 84 verse 11. Hiyo hatutasoma, utaenda ujisomee katika jina la Yesu. Number 6 ambaye ndiye ya mwisho. Number 6, how to attract divine assistance. Number 6, giving glory to God by remembering what God has done. Tusome 1 Samuel chapter 17. 1 Samuel chapter 7. Shuhuda zako hazielezeki, umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba, nina kushukuru. Uliyoyafanya, uliyoyatenda kwangu ni mengi, shuhuda zako hazielezeki. Yesu, umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba, nina kushukuru. Amen. Tusome wote. And David said, moreover, the Lord that delivered me out of this paw of the lion and out of the paw of the bear, he will deliver me out of the hand of this Philistine. And Saul said unto David, Go, and the Lord be with you. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Today I'm telling somebody, go and the Lord be with you.
Amen.
May you testify of the goodness of the Lord.
Amen.
Ukitaka kupokea msaada kutoka kwa Mungu, shuhudia, testify what God has done in your life.
Amen.
Ambia Mungu asante.
Oh yes.
Biblia inasema huu ni wakati Daudi alikuwa anaenda kupigana na Mfilisti Goliath. Na ilikuwa ni kibarua ngumu sana, kwa sababu kwa Israeli yote ilikuwa imeshindwa ni nani ataenda kupigana.
Amen.
Na Daudi akasema, Mungu ambaye alinishindia kwa simba, Mungu ambaye alinishindia kwa dubu, huyo huyo Mungu atanisaidia nikabiliane na huyu Mfilisti.
Amen. Amen.
Leo kuna kitu Mungu alifanya kwa maisha yako.
Amen.
Nataka ukumbushe shetani ya kwamba ule Mungu aliruhusu nivuke 2025, niingie 2026, atanisaidia.
Oh, yes. Oh. Oh. Amen.
Ule Mungu ambaye amenipatia afya, ule Mungu ambaye amenitetea, hata mambo yawe magumu namna gani, the same God will rescue me.
Oh, yes. Oh, yes. Oh, yes. Oh yes. Hallelujah. Amen.
Punguza keyboard kidogo. Biashara imeenda chini, watu wanalia 2026 mambo ni magumu. Wewe usilie, wachana na hiyo lugha. Kuwa na lugha kama ya Daudi.
Oh yes.
Ambia Mungu, wewe ambaye ulinisaidia siku ya corona, wakati ambapo tulifunga kazi zote, na nikakunywa, nikakula na nikavaa, wewe Mungu wakati huu utanishindia zaidi.
Oh yes. Oh yes.
You will give me 10 times better because you made me to be alive today to see what God you will do in my life. Today I'm telling you, may you go out there and may the hand of the Lord be upon you in Jesus' name.
Amen.
May you go and conquer those mountains. May you go and conquer that sickness. May you go and conquer that challenge in your life.
Amen.
May you go and conquer the trials and the temptations of life.
Oh yes.
In the name of Jesus.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
When you testify kile ambacho Mungu amefanya, hakika utashinda katika jina la Yesu.
Amen.
Nasema utashinda katika jina la Yesu.
Amen.
Si usimame tu juu kwa miguu yako. Ambia Bwana nisaidie. Ambia Bwana asante. Ambia Bwana ninashuhudia makuu yako.
Somebody open your mouth and tell God, thank you for the testimony you have given me. Thank you for the life you have given me. Thank you for the power you have given me.
Asante Bwana, asante kwa msaidizi uliyetuachia Roho wako Mtakatifu.
Wewe ambao uko pale nyumbani, wewe ambao unatuona kwa mtandao na unaona kana kwamba shida imekulemea, inua tu mikono uanze kumshukuru Bwana. Anza kumwambia asante kwa yale alikutendea. God is faithful, anaenda kukushindania. Somebody lift your hands and tell God thank you. Ambia tu Bwana asante. Ambia tu Bwana asante katika jina la Yesu.
Asante Bwana, ni wewe Yesu, kwa msaada wako tunashinda ya dunia.
Ambia Bwana asante kwa neema. Ambia Bwana asante kwa kibali. Ambia Bwana asante katika jina la Yesu.
Kwa msaada wako tunakuwa washindi, hatutaogopa, hatutazimia, maana uko pamoja nasi.
Somebody celebrate the name of the Lord katika jina la Yesu. Inua mikono mwambie Bwana asante. Ambia Yesu asante in the name of Jesus.
We thank you, Jesus.
Rapashela baba baba mandarabo shela bazaya.
Help us to be loyal to your word.